Uamsho ni kurudisha uhai. Maana nyingine ni kwamba kwa nini tuseme kurudisha uhai? Tunajuaje ya kwamba tumepoteza uhai? Kuna mambo kama manne yanayotuambia tunahitaji uamsho. Jambo la kwanza, tukilisoma neno la Mungu tukaangalia jinsi Mungu anavyokiongelea hiki kizazi cha siku za mwisho na hali yetu tulionayo, tunaona kabisa tunahitaji uamsho. Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, asema Bwana wa majeshi ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa wapi? Wa kwanza. Maana yake kama utukufu wetu ni mkubwa, unatakiwa uzidi utukufu wa kina Paulo, unatakiwa uzidi utukufu wa kina Petro, unatakiwa uzidi utukufu wa kina Yeremia, unatakiwa uzidi utukufu wa kina Elia ambao waliwahi kufufua wafu. Elisha aliwahi kufufua wafu. Musa aliwahi kupasua bahari. Lakini Biblia inasema na yote hayo walioyatenda mitume na manabii na watumishi wa Mungu waliopita, utukufu wetu unatakiwa mkubwa kuliko wao. Maana nyingine kwamba shuhuda za kizazi hiki zinatakiwa ziwe kubwa kuliko shuhuda za kizazi kile. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Roho wa Bwana kwenye hiki kipindi anataka afanye mambo ambayo sikio halijawahi kuyasikia, mambo ambayo macho hayakuwahi kuona, mambo ambayo hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Unajua tukisema mambo ambayo jicho halijawahi kuona, maana yake ukitafuta kwenye Zaburi, kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo haipo. Kwa sababu kama ipo katikati, kama ipo kwenye Zaburi, maana yake tumeshaiona. Kama ipo kwenye Marko, maana yake tumeshaiona. Maana nyingine kwamba miujiza ambayo inatakiwa kutokea sasa hivi ni miujiza ambayo hata kwenye Biblia haipo. Kufufua wafu tumeshaona. Ukihisi kwenye hizi nyakati za siku za mwisho ukitegemea maombi ya mchungaji, umeenda na maji. Umeenda na maji. Hizi ni zile nyakati ambazo kila mtu anatakiwa ajue kupiga magoti na kuomba. At least kiwango cha chini kabisa ndani ya siku ya kuomba ni saa moja. Saa moja. Tuna Wakristo dhaifu sio kwa sababu ni mpango wa Mungu wao hivyo. Ni maamuzi yao, wameamua wenyewe. Kwa sababu mpango wa Mungu ni kwamba anasema kila aliyempokea amempa uwezo. Biblia ya Kiingereza inasema wote waliompokea aliwapa power. Neno power ni nguvu. Aliwapa nguvu. Mpango wa Mungu ni kila Mkristo atembee na nguvu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke hapa mpaka hapo mtakapopokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake moja kati ya kazi kwa nini Roho Mtakatifu amekuja ni ili awape watu nguvu. Kwa sababu huu ufalme tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mambo yalibadilika. Biblia inasema ufalme sasa hivi unatekwa na wenye, haijasema unatekwa na wanaotia tia huruma. Tuna Wakristo wanatia tia huruma. Haijasema unatekwa na wanawake. Pale haijawekwa jina la jinsia wala umri. Haijawekwa jina la cheo cha kanisa utakachokuwa nacho. Haijawekwa jina la huduma. Amesema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wenye nguvu. Maana yake hata akiwa ni mtoto wa darasa la pili ana nguvu, anauteka ufalme. Hata akiwa ni mzee mwenye miaka 70 ana nguvu, anauteka ufalme. Huu ufalme hautekwi na watu goigoi. Mungu anasema nyinyi ni watoto wangu, lakini ufalme hautekwi na watu goigoi, unatekwa na watu wenye nguvu. Chochote unachokitaka kutoka kwa Mungu kinahitaji nguvu. Chochote unachotaka kufanya kwenye haya maisha kinahitaji nini? Nguvu. Sasa mpango Mungu alionao kwenye siku za mwisho ni huo wa kujaza watu Roho wake Mtakatifu. Maana yake Mungu anataka kumwaga roho yake. Mungu anataka kumwaga roho yake, anataka kumwaga. Mungu yuko tayari. Maana nyingine utagundua hapo ambaye hayuko tayari ni nani? Mungu yuko tayari kumwaga roho yake kwenye siku za mwisho. Ambaye hayuko tayari ni nani? Ni wewe na mimi. Kuna maono ambayo Mungu anayo, huwezi ukayapata kwa kulala tu usiku. Unayapata kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Maono kama aliyokuwa nayo kina Daniel. You cannot be Daniel. Huwezi ukawa Daniel kama hautakuwa na ile roho iliyokuwa ndani ya Daniel.